Watoto wako ukweli wa milele ambayo Baba wa milele anapenda kuwafunulia walio dhaifu na wanyonge. Moyo wako usiokuwa na doa uwe ni kimbilio la wadhambi, njia inayowaelekeza kwa Mwenyezi Mungu, wakizidi kujaliwa imani, matumaini na mapendo. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa maandamano yanaanza kuelekea kwenye kituo kinachofuata.
Mtazamaji wa Aminifu TV, nipo katika viwanja vya Arumeru ambapo mama wanampokea mama yetu Bikira Maria. Ni katika ile ratiba ya kuzunguka na mama yetu Bikira Maria nchi nzima. Kwa hiyo ni katika Metropolitani ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kuelekea Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ni Aminifu TV pekee kukuletea haya.
Uweze kutimiza mahitaji yako. Kwa yule ambaye ni mgonjwa, unaomba komuni kwa padri akuletee nyumbani kwako au hospitalini. Hiyo ni ibada ya moyo safi Bikira Maria, ambapo amesema atakayefanya hivyo mfululizo kwa miezi 5 atamsaidia sana kufa kwake neema ya wokovu wa roho yake. Kipengele cha tatu hicho nimesema, cha kwanza sadaka ya mateso, cha pili rozari, cha tatu ibada ya moyo safi, cha nne wakfu. Aliomba nchi ya Urusi iwekwe wakfu na dunia yote, na baadaye ameomba kila Mkristo ajiweke wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria. Kujiweka wakfu maana yake actually hatuongelei habari ya Bikira Maria, tunaongelea habari ya Yesu. Bikira Maria ni njia kupata Yesu. Kwa lugha nyingine, labda mmoja Kiswahili vizuri, ni kujiweka wakfu kwa moyo mtakatifu wa Yesu kupitia moyo safi wa Bikira Maria. Kumbuka hii mioyo imeungana, haitenganiki, ni mioyo iliyoungana. Moyo safi wa Bikira Maria ni nyumba takatifu ya milele ya moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu ndio unaotupokea na kutupeleka kwa Baba. Mungu anautumia moyo safi wa Bikira Maria kama chombo cha kuchota na kutuingiza, kutuunganisha katika moyo mtakatifu wa Yesu. Tunajiweka wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria, tunaingizwa ndani yake tupate kuunganishwa, kukuta ndani yake moyo mtakatifu wa Yesu na kuunganika nao.
Mtazamaji wa Aminifu TV, kazi ya kuhubiri habari njema inahitaji kushikamana sana na Kristo, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kujikana mwenyewe, kuacha mambo yako, kuchukua msalaba na kumfuata Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo amesema kwenye somo la Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya 23 kwamba yeyote anataka kuwa mfuasi wangu basi ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate kila siku. Na atafanya nini? Atakapokaa na mimi, kadiri ya Mwinjili Marko sura ya 3 aya 13, basi nitampa kazi kwenda kuhubiri habari njema, kwani tumealikwa sote kuwa watakatifu, lakini kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Injili ya Marko sura ya 16 ya 15 hadi ya 16 na waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 16. Tuwe watakatifu kama yeye anayetuita kwa watakatifu. Hapo ndipo kazi ilipo, kwani unaweza ukawahubiria wengine wakaongoka wakafika mbinguni na wewe ukaikosa hiyo mbingu. Kazi yenyewe ndio iko hapo. Basi tafakari, na Aminifu TV imekuletea haya. Usiache kusubscribe ili siku nyingine wakipata kitu kizuri kama hiki basi waweze kukufikishia na wewe uweze kukipata mara moja ukawa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi mwenyewe kuifanya kazi ya Bwana. Nimeamua mimi mwenyewe kuifanya kazi ya Bwana. Japo kazi ya Bwana ni ngumu sana, inahitaji uvumilivu mkubwa sana.
Japo kazi ya Bwana ni ngumu sana, inahitaji uvumilivu mkubwa sana, lakini mimi nitaifanya.
Asante, makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana.